Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kushare na nyinyi kitu kidogo mnaonisikiliza popote pale ulipo duniani kokote unakotazama video hii. Wewe hapo unaoniangalia, wewe unaoniangalia sasa hivi, nataka nikwambie Mungu anakupenda sana tena sana. Ndugu yangu, inawezekana uko unapitia changamoto, labda umefanya dhambi, unafikiri Mungu hawezi kukusamehe. Kile makosa yako na Mungu atakusamehe. Nilikuwa na tafakari namna gani ambavyo Mungu anatupenda sisi. Unajua, unapokuwa umefanya makosa kwenye mahakama zetu, ezi umekosea taasisi yoyote, edha serikali yoyote duniani kokote, unapokuwa umepelekwa mahakamani, jaji anapokuwa anasikiliza kesi yako, unapokuwa umekiri kosa, jaji hukumu yake wewe ni mtu wa kufungwa. Lakini kwenye ufalme wa Mungu wetu aliye hai, unapokuwa umekiri kosa lako unasamehewa. Ndugu yangu, unatazama video hii popote pale ulipo, kiri kosa lako ili Bwana akusamehe. Bado hujapoteza muda, nafasi unao sasa hivi unaotazama video hii. Haijalishi uko unapitia changamoto, nataka nikutie moyo ndugu yangu, Mungu anakupenda, anajua tatizo unalopitia, anajua changamoto ambayo unaipitia. Mungu anakupenda. Nilikuwa natafakari nyimbo moja hivi, namna ambavyo anapotupenda. Mwimbaji mmoja akaimba, Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wa Bwana unijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana unijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako Bwana ni wa ajabu. Matendo makuu mimi naona, kwa kweli Bwana wewe Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange. Haleluya. God bless you. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.